Mambo mzima?
Poa vipi? Mzima za wewe?
Mchezo umemalizika bwana, amepata sare leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Uliyatarajia labda matokeo haya?
Cha kwanza naitwa Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Tumemaliza mchezo, tumeweza kupata suluhu. Kikubwa tunalia na uwanja. Si leo tujacheza kiwanjani, tumecheza kidimbwini. Kuna tofauti ya viwanja na vidimbwi. Unaona mpira unachezwa, mpira hauna ladha, mpira haueleweki, watu wanakadi, yani wanajitahidi kucheza kadri ya uwezo wao, lakini hatuoni mpira wa maana kwa sababu kutokana na uwanja ni mbovu. Waangalie hili swala, sio lazima vitu vingine kukomoana. Kuna viwanja vya kuchezea. Simba hatujawahi kuja kucheza Manungu hivi karibuni, yani kivyovyote vile. Unaangalia na uwanja gani unatumika kwa mechi gani na kubwa ya aina gani. Mvua imenyesha, uwanja umejaa maji, uwanja hauna majukwaa, mashabiki tuna yani vululu vululu, kuona hilo ni tatizo.
Ndio, si mlisema nyinyi mna timu tatu mpaka za kucheza kwenye maji. Kwa hiyo maji sio tatizo kwenu.
Hakuna timu ya mpira wa miguu ya nchi kavu inayocheza ndani ya maji. Huo ni uongo na haijawahi tokea. Yeah.
Sasa sababu gani ambayo unaona ukitazama ukiacha uwanja labda imepelekea nyinyi kupata matokeo haya?
Mimi naona sababu kubwa ni uwanja, mpira umechezwa, mpira umeonekana, lakini kwamba mipira ilikuwa haifiki goli, nakuta mpira unatwama. Yaani kiwanja hakieleweki, ndo sababu ya sisi kutopata matokeo, lakini kivingine vyote wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao, wamepambana walivyokuwa wanaweza. Mpira umeonekana, lakini ulikuwa hauna ladha.
Kwa hiyo kwa namna hiyo nyingine umefurahishwa na kiwango cha timu yako kwa 100%.
Kiwango cha timu yangu kiko vizuri 100%.
Ndio.
Nampongeza mwalimu pamoja na wachezaji.
Una nini ambao wanawapa labda mashabiki ambao wanawapa lawama labda baadhi ya wachezaji wanasema labda hawafungi?
Mimi sijaona lawama, ni kwamba tu hatujaweza kushinda kutokana na uwanja mbovu, lakini wachezaji wamepambana, mpira umeonekana, sababu zimefanyika, walioanza wameweza, walioingia pia wameweza, lakini uwanja mbovu hatujaweza kushinda.
Kila la heri.
Thank you.